Tumebomolewa nyumba na baba yetu. Ametuacha miaka 3, amekuja kutubomolea nyumba. Tunasema ukaa, tunaomba utusaidie.
Baba kabomoa nyumba?
Ndio.
Kwa nini?
Sijui yeye amekuja tu kutubomolea, akachukua na vitu vyetu. Nguo nilizo nazo ndio hizi, vifaa vyangu vya shule vingine hamna, ninavyo hivi hivi tu.
Aya, tunafanya hivi. Nyumbani unakaa na nani?
Nakaa na mama.
Mama yuko wapi?
Niko hapa baba, nimebomolewa toka tarehe 24 hiyo Jumatano iliyopita. Naenda.
Yaani mume wako ndio anabomoa nyumba?
Ndio.
Na ndani yake kuna watoto wake.
Ndio, nimezalisha watoto 6. Alimeanza kunihangaisha toka 2021. Aliondoka toka mwaka 2020, alisema naenda kufanya biashara. Alafu 2021 mwezi wa 10, mheshimiwa, nikakuta nakuja na niletea samasi. Sisi tunakaa Mbalizi. Akaenda katika mahakama ya Mwanza ya mahakama ya Uyole.
Haya, ngoja fanye hivi.
Rafiki yake.
Tufanye hivi. Wala sio shaka. Huyu mwanao anasoma hapa Mneki wa Mbeya, ana shule ya boarding.
Amina.
Mtoto hapaswi kuingia kwenye vita kati ya mama na baba.
Asante baba.
Wataumia watoto, watakuwa na moyo mgumu, mwisho wa siku watakuwa na visasi. Baba yawezekana na sababu zake, na we mama una sababu. Mimi naomba jambo moja.
Ndio mheshimiwa.
Huyu binti huyu aende shule.
Amen.
Mneki ana boarding. Atakaa pale, atasoma. Alafu wewe alapisiwa hapa Mbeya. Anakaa anachukua maelezo yako, anamtafutia mwanaume aliyebomoa nyumba.
Ndio.
Hapo vipi?
Ndio, nimeenda mheshimiwa jana.
Mama. Na alapisiwa hapa. Na mtoto njoo huku mbele huku. Maana alapisiwe, msikize mama ujue kesi yake ya kubomoa nyumba ile hatua siku. Jamani,
Yuboxtv.